E bana, licha ya kuonekana muziki wetu unaendelea kwenda mbali zaidi kuishika dunia na kugusa kila pande za dunia kwa sasa, lakini haimaanishi kwamba changamoto hatukumbani nazo kama taifa. Msanii yeyote anapokuwa nje ya nchi, changamoto yoyote inapomkumba inakuwa inalikumba taifa. Twende mbele turudi nyuma. Japo kuna baadhi ya watu inaweza ikawa ni furaha kwa upande wao kuona moja kati ya wasanii kutoka nchini Tanzania akipitia changamoto za namna hiyo, lakini si sahihi kama ni kweli hizo changamoto ni vema kuzifurahia ama kucheka. Nikukumbushe kitu kimoja, mwishoni mwa mwaka 2021 Disemba nakumbuka kama si Novemba hivi, Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wali perform, walikuwa na shows tofauti tofauti nchini Marekani katika maeneo tofauti tofauti. Kuna baadhi ya maeneo of course mapokeo yalikuwa mazuri na alituzwa pesa nyingi, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo show ilikuwa ni ngumu na watu ni wachache wanaoingia. Lakini ni kipindi hicho hicho ambacho COVID-19 imekuwa ni moja bonge la threat kubwa sana kwa taifa hilo. Nikimaanisha corona ilikuwa inaishia ishia, lakini bado watu hawana imani kama imeisha kabisa. Sasa bwana, katika kipindi cha show hizo kuna muda ambao yeye mwenyewe alikuwa anakubali kwamba ni changamoto anakumbana nazo. Unajiandaa kwa show kubwa, lakini watu wanaohudhuria wanakuwa wachache. Kiuhalisia kama msanii na kudisappoint. Sasa guess what? Diamond Platnumz Simba the Lion himself naye yupo Uingereza karibia wiki sasa, akiendelea na moja kati ya promotion ya EP yake ya 4, yani First of All, ambayo amekuwa akilaunch maeneo tofauti tofauti na kuitangaza huko katika nchi ya Uingereza. Alikuwa na private party ambayo ni private listening party ya 4 huko Uingereza. Kilichotokea, yaliyojiri huko, hehe. Unaambiwa mambo yamekuwa mambo, kama kauli ya ndugu yangu King Paul. Ni jambo zito kabisa ambalo limeenda kujitokeza. Ni mambo ambayo hayakutarajiwa kwamba yangeweza kujitokeza katika part kama ile ya msanii mkubwa kama Diamond Platnumz, ambaye nadhani wengi tunaona heshima yake ipo Tanzania na Afrika kwa ujumla, lakini hili lililojitokeza watu hawakulitarajia kwamba lingejitokeza katika nchi kama ya Uingereza. Ni jambo gani na ni kwa nini limejitokeza wakati huo? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi kabisa nikikujulisha kinagaubaga cha jambo ambalo ni zito lililojitokeza upande wa Uingereza ambako Diamond Platnumz ameperform na kuonyesha show yake katika private listening party ya First of All the EP. Lakini pia jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu punde tu ili uweze kupata habari na taarifa zinapowekwa hewani. Unatakiwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe, lakini pia kugusa kengele itakayokujia. Vivyo hivyo kutufuata Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Ukitufollow pale lazima tukufollow back. So keep on following us nas tutakufollow back punde tu ili uweze kujua kila update tutakazoziweka Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Kama nilivyokujulisha hapo awali, Diamond Platnumz aliondoka nchini kwa ajili ya kwenda Uingereza na maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kupromo EP yake ya 4, huku pia akisema ni 4 World Tour ambayo alitangaza kwamba atapita nayo katika maeneo tofauti tofauti, katika nchi tofauti tofauti, katika bara zima la Ulaya, ikiwemo nchi kama nchi tofauti tofauti, yes, ni bara la Ulaya, Amerika, lakini pia na Afrika. Kuna nchi kama Ujerumani kwa kule, lakini pia Uingereza ndo ambako ameanza nayo. Bado kuna Sierra Leone tutapita nayo hapa kwa Afrika, bado Tanzania itarudi Mwanza pale, tutaenda Marekani na stuff kama hizo. Ni ratiba nzima ambayo ameieleza ambayo itamfanya na kuwa busy karibia mwaka mzima wa 2022 katika kuitangaza hiyo EP. Na miongoni mwa kitu ambacho wengi wamemsifia Diamond Platnumz ni budget ambayo aliitenga katika kupromote EP yake ya 4. Mafanikio yameshaanza kuonekana, maana ameachia video ya Wanda ambayo technically mwamba ameachia kwa technique Kubwa sana, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, Wanda ni miongoni mwa videos ambazo zina ubunifu mkubwa, lakini pia zinaonyesha Uafrika, katangaza culture ya Afrika pasipo kusita. Haijalishi mtu anafanya namna gani ama yupo mlengo gani, anapofanya vema lazima kuambiwa ukweli. Yes, Mwamba kafanya vizuri sana, video kali yenye mashiko by the way. Hajamwangusha director ambaye ameifanya hiyo video, lakini pia hajawaangusha wadau wa burudani ambao huwa wanamsupport mara kadhaa. Sambamba na jambo hilo, Diamond Platnumz amefanya hiyo private listening party yake katika mji, katika jiji London kule Uingereza, ambayo imehudhuriwa na watu kibao. Cha kushangaza ambacho ni wengi hawakukitarajia ni karibia umati mkubwa wa watu, si diaspora tu wanaotokea huku Afrika, lakini mpaka wazungu wameimba naye ile ngoma ya Wanda. Kwa sababu, kwa nini nasema ilikuwa ni technical kuiachia Wanda kipindi hiki? Ni kipindi ambacho wengi walihisi anazima ile kick ama ile uvumi uliokuwa umeenea wa Rayvanny kuondoka WCB. Sawa, ingawa kalizima hilo alijazungumzwa sana, saizi kila kona ni Wanda ambayo inasukuma ama inasumbua, lakini pia Mwamba aliitoa Wanda kipindi ambacho anafahamu ipo katika taifa ambalo linatumia zaidi lugha ya Kiingereza, na Wanda ni miongoni mwa nyimbo ambayo imeimbwa Kiingereza kingi kuliko hata Kiswahili. Japo ameimba katika mahadhi ya Kiingereza ambacho ni Afrika Magharibi hivi, ni namna ambavyo imeumbwa kwa nature ya tone iliyotumika, lakini pia aina ya melody na mziki uliotumika ni wa Afrika Magharibi zaidi, lakini bado ni part of the Africa. Na kitu kikubwa ambacho kimeshangaza wengi katika pati hiyo ni baadhi ya wasichana kung'ang'ania, kuhitaji kupiga picha, kumkumbatia na stuff kama hizo akiwa huko Uingereza. Kitendo cha Mswahili mwenzetu, Mtanzania mwenzetu kufanya mambo makubwa katika taifa la nje la mbali ni jambo la kupongezwa, si kama ilivyokuwa kwa Harmonize. Watu kipindi ambacho amefanya jambo kubwa watu hawa support, lakini kipindi ambacho watu wanaingia wachache katika party basi ndo wanaposti sana na kuzungumza vibaya. Na mpaka moja kati ya Wakenya alisema, nilichogundua ni kwamba Watanzania hampendani, hampendani kabisa, kwa sababu twende mbele turudi nyuma. Kwa hiki alichokifanya Harmonize hapa ilitakiwa kupewa sapoti kubwa, na watu wanaposti video ambazo kiuhalisia zilionekana kuwa na watu wachache, lakini huyo mtu alirekod mwanzoni, baadaye picha I mean muda ulivyozidi kwenda show ilichanganya na watu walijitokeza kwenye show. So kitu ambacho alikizungumza huyu raia wa Kenya ni kwamba ni kama Tanzania hatukupendana hivi, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, ile show aliyokuwa ameifanya Harmonize ilihitaji kupewa pongezi kubwa, kafanya katika taifa la kigeni, tena Marekani ambako watu wengi wako busy na mambo yao, lakini sambamba na hilo katika mji ambao ulivamiwa na kuharibika vibaya zaidi kwa COVID-19. Sasa mtu anaposhindwa kuonyesha sapoti kubwa kwa msanii wa nyumbani inakuja kidogo kuleta mkanganyiko mkubwa. So sisi tunachokiomba na tunachokiamini hapa, haijalishi ni nini kimemkumba Diamond Platnumz huko, lakini tunachojivunia ni kwamba we have to support our own. Tunatakiwa kusupport, kuunga mkono vya kwetu ili tufike mbali zaidi, kwa sababu kinachoenda kutangazwa Uingereza si WCB, kinachoenda kutangazwa Uingereza ni Tanzania, ambayo tuende mbele turudi nyuma bado ni sehemu ya fahari yetu. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako, lakini pia usisahau kutufollow kule Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Ukitufollow tutakufollow back, lakini pia kama una ujumbe wowote wa maandishi tuachie huko huko Instagram, nasi tutakujibu moja kwa moja. Kwa hapa YouTube, ulimwengu wa comment unakuhusu, unaweza comment chochote kuhusiana na video hii, lakini pia ukiipenda uta like na kushare na ndugu jamaa na rafiki, pasipo kusahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Hatua TV with you everywhere.